Ukisikia dunia ina mambo, basi mambo yenyewe ndiyo haya ambayo yanatokea kila itwapo leo katika sehemu tofauti tofauti duniani. Unaambiwa Rais wa Zambia Hakainde Hichilema amemfukuza kazi balozi wa nchi hiyo nchini Afrika ya Kusini Mazuba Monze kwa utovu wa nidhamu baada ya balozi huyo kudaiwa kuwapa majukumu yasiyo yao wafanyakazi wake wa kiume kwa kuwaagiza wamnyoe nywele zilizo kwenye sehemu zake za siri. Imagine. Sasa vyombo mbalimbali vya habari vya Zambia vimeripoti kuwa wafanyakazi hao walikataa kumnyoa mama huyo sehemu za siri, wakisema kuwa kazi hiyo sio tu haihusiani na masuala ya kidiplomasia, lakini haikuwa sehemu ya majukumu yao ya kitaalamu waliopangiwa kuyatekeleza kwenye balozi hiyo iliyopo Pretoria, wakisema hawajakwenda Afrika Kusini kumnyoa balozi nywele zake sehemu za siri, bali kulitumikia taifa la Zambia. Balozi huyo baada ya kukataliwa kunyolewa na wafanyakazi hao aliwafukuza kazi ubalozi, akisema wameshindwa kutii agizo lake, jambo ambalo limepelekea wafanyakazi hao kukata rufaa kwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, wakilalamikia kuonewa, na baada ya uchunguzi kuonyesha kwamba kweli walionewa, Rais Hakainde Hichilema amechukua uamuzi wa kumfukuza kazi mara moja balozi huyo. Katika hatua nyingine, raia mmoja mwenye asili ya Zambia ambaye anaishi Afrika Kusini amejitokeza na kusema madai dhidi ya balozi Monze yametiwa chumvi au kutungwa na wapinzani wake waliopanga kumchafua, akisema kwamba kuna kampeni iliundwa dhidi ya balozi huyo ikihusisha ripoti za uongo za uzushi ambao hatimaye ulisababisha kufukuzwa kazi kwake. Wewe mwenyewe tu unaweza ukajiuliza, wafanyakazi wa kiume tena kwenye ubalozi wanawezaje kumnyoa nywele sehemu za siri balozi wa kike? E bana, hii ni A Digital, mimi naitwa Fem. Endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili huwa wa kwanza kupata updates na infos ambazo tunakuwekea hapa.